Ndio maana niwaambieni wapendwa, ninyi ambao mnapitia tabu, mnapitia dhiki katika maisha yenu ya imani, na hasa wamama ambao leo hii kuna wanaume ambao akili zao zimepungua. Unakataza mkeo asiende kanisani. Aende wapi? Aende wapi? Akichelewa kurudi nyumbani, toka kaolewe na huyo mchungaji. Tafuta laana. Tafuta laana. Unazuia mtoto wako asiende kanisani. Eti usiende makanisa ya walokole, wamechanganyikiwa. Hivi kweli jamani, tuongee. Hivi unaponiona mimi nafanana na kichaa? Ukiniangalia nafanana na mwenda wazimu? Mimi sijavaa viatu kichwani, nimevaa kwenye miguu kwa sababu mimi sio kichaa. Shati hii sijafunga vifungo nikapishanisha kwa sababu ninayo akili timamu. Sisi sio vichaa. Kinachotufanya tuonekane vichaa ni imani ambayo tunayo kwa Bwana. Na imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo kuwapo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaonekana vichaa kwa sababu ya imani ambayo Waingereza wasema is the thing that we hope for, the evidence of the things we cannot see. Vitu ambavyo tunajua vipo na tunavishika lakini havionekani. Namwambia mtu nina pesa, akikwambia nionyeshe, mwambie haionekani lakini ninayo. Huu ndio inaonekana kama sisi ni vichaa. Ukichaa wetu tunakuja sasa ile ambapo tunaendesha magari yetu kwa imani wakati hatuna magari. Ukichaa ni pale ambapo tunaumwa alafu tunawaambia watu tumepona wakati wanaona tunatembelea magongo. Hii ndio maana tunaitwa vichaa. Na hiyo ndio maana ya imani. Ukichaa ni pale ambapo tunawaambia watu hapa kuna njia wakati wao hawaoni njia. Lakini katika ulimwengu wa roho sisi tunaona njia. Imani ni jicho la kiroho linaloona vitu ambavyo macho ya damu na nyama hayawezi kuona. Imani ni mikono ya kiroho inayopokea vitu ambavyo mikono hii ya damu na nyama haiwezi kupokea. Tunapokea kwanza rohoni, alafu tunakuja kujidhihirisha kwanza katika mwili. Hii ndio sababu ambayo watu wa dunia hii wanatuona sisi ni vichaa. Saa ambayo wakati mwingine tunakataa kula kwa ajili ya kusema na Bwana, wanatuona sisi ni vichaa. Saa ambayo hawatuoni kwenye vibanda vya mpira, tunakesha ibadani. Saa ambayo hawatuoni kwenye vijiwe vya kucheza bao na madraft, tuko nyumbani mwa Bwana. Hii ndio sababu ya wao wanatuona sisi vichaa. Hii ndio sababu ya wao kutuona sisi vichaa. Lakini Biblia inasema sisi tumefanya matamasha ya dunia hii kwa ajili ya Bwana. Na mahali pengine anasema ijapokuwa miili yetu inachakaa, utu wetu wa ndani nje utachakaa, ndani tunanawiri, ndani tunapendeza, ndani tunaongezeka, ndani tunakuwa. Ndio imani ambayo inatufanya tuonekane vichaa. Mtu aliyeokoka sio kichaa. Mtu aliyeokoka sio mwenda wazimu. Aliyempa Yesu maisha kweli kweli sio kichaa. Ana akili maradufu ya watu wa dunia hii. Ndio.